Bumbuli, mchezo umemalizika, Yanga imeondoka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Biashara United. Mara baada ya mchezo huu, kwa unazungumzaje kikosi chako?
Kikosi kiko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo haukuwa rahisi sana na tulijua kwamba ni mchezo ambao utakuwa mgumu kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo wenzetu walikuwa nayo, wasingependa yajirudie. Lakini imekuwa bahati mbaya kwamba amekutana na Africa ambayo timu hii inahitaji ubingwa na muhimu zaidi Young Africans inahitaji kupata matokeo katika kila mchezo. Kwa hiyo imekuwa bahati mbaya kwao matokeo yamejirudia, lakini tuwapongeze, wamecheza vizuri, wamefanya kazi nzuri, wametufunga goli la mapema sana ambalo kwa kweli likahamisha akili za watu kabisa. Lakini mwisho wa siku tuwapongeze wachezaji wetu, walitulia, tukasawazisha na tukapata goli la kuongeza la kwa njia ya penalty ambayo alhamdulillah point tatu muhimu, tunakwenda kwenye mchezo unaofuata.
Hasani, mara baada ya mchezo huu tumeona amemtambulisha Sureboy, labda kuna mchezaji mwingine mtegemea kumtambulisha?
Ya, kama nilivyosema, kesho Jumatatu tutambulishe mchezaji mwingine kwenye saa 5 saa 6 tutambulishe mchezaji mwingine, alafu baada ya hapo tutasizi kidogo mpaka tarehe 31, alafu tutambulishe mchezaji mwingine tena kwa ajili ya maandalizi pia michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo tutakuwa tumekamilisha usajili.
Labda tuibie siri, ni mchezaji ana nafasi gani?
Wewe utaona atatambulishwa mshambuliaji.
Bumbuli, baada ya kuona tetesi za kwamba Metacha huenda kaa anarudi Yanga, watu waliongea vitu vingi.
Sitaki kuzungumza swala la Metacha.
Kwa nini usizungumze?
Sitaki.
Bumbuli, wewe ndio msemaji wa
Kwa nini?
Swala la Mukoko kuondoka katika klabu ya Yanga,
Yanga.
Wewe umelisikia wapi?
taarifa zinazagaa
Zinazagaa wapi?
Mitandaoni tunaona.
Basi waulizeni wanaozizagaza, sio mimi.
Bumbuli, uliweka pale bango kwenye akaunti yako
na kuna clip moja ameonyesha kwamba anaaga
Nasema hivi, muwaulize waliotoa hizo taarifa sasa, sio Hassan Bumbuli. Mimi nilisema watakaoachwa watatajwa na klabu ya Yanga. Mukoko bado mchezaji wa Yanga. Huu ni mwezi gani?
wa 12.
Mukoko alisajiliwa mwezi gani? Nyinyi hamjui?
Mwaka juzi.
Mukoko alisajiliwa Julai kwa mkataba wa miaka miwili.
Bado miezi 6.
Sasa anaondoka kwenda wapi?
Tunasikia tu kwamba anaondoka.
Sasa mnasikia wapi? Alafu mnataka mimi niwajibu?
Acha anataka amalize tu.
Kila kwa mchezaji kubakiza miezi 6 lazima kuna timu inaenda kufanya maombi.
Basi wasikilizeni hao. Sawa, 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 eh?
Bumbuli, ni kawaida katika soka mchezaji kuhusiwa na klabu fulani, lakini kwa nini umekuwa mkali tukikuuliza?
Sawa. Sio nimekuwa mkali. Sio nimekuwa mkali, nimewaambia hizo taarifa mlipozisikia, waulizeni waliozitoa, sio mniulize mimi. Yaani atoe taarifa mtu mwingine alafu mimi nije kuzitoa.
Tupate uhakika zaidi kwako. Si ndio tunathibitisha Bumbuli?
Mimi nachokwambia hivi, mtoto mzuri, yule Mukoko bado ana miezi 6 Yanga yupo. Na tulisema kwamba tutatoa maelezo au taarifa ya nani anaongezewa mkataba, nani anaondoka, nani anaingia, si ndio? Sasa subirini muone nani anaongezewa mkataba, nani anaondoka, nani anaingia. Tumeshatangaza mmoja anayeingia, tumetangaza wawili wanaotoka, sio? Subirini basi wengine wanaokuja, alafu msubiri nani anaongezewa mkataba.
Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja Yanga.
Bumbuli, Bumbuli,
Mazuri sana.
Kuna
Naam.
Bumbuli, hizi habari za Metacha kwa nini unazikataa sana kuzungumzia?
Kwa nini zizungumzie? Kwa sababu hatujazitoa.
Sisi tumesikia kwamba
Waulizeni vizuri waliozitoa hizo taarifa.
tetesi zipo Bumbuli.
Haya tetesi sasa mimi kuthibitisha kwangu ni siku natangaza.
Tunathibitisha kwako
sawa basi, labda kwa kifupi, labda kama msemaji, ni za ukweli za uongo
Zipi sasa?
za Metacha kurudi.
za kuhusishwa Metacha kurudi Yanga?
Mimi sijui chochote. Mimi waulizeni waliozileta hizo taarifa kwenu.
Hujui chochote wakati hadi mchezaji kabadilisha meneja.
Kwani wewe ukibadilisha chombo cha habari maana yake
Inasemekana Yanga wametoa masharti kwamba
Inavyosemekana mmempa masharti hayo.
Yanga
hawana mazuri na yule Yanga.
haiwezi kutoa sharti lolote kwa meneja yoyote, kwa mchezaji yoyote. Yanga inasajili mchezaji kutokana na uwezo wake, awe na meneja mbovu, awe na meneja wa hovyo, awe na meneja mzuri. Yanga inaangalia kiwango cha mchezaji na tunaafikiana vipi na mchezaji. Hayo mambo yenu mnao ya kuuza kuuza, sijui kabadilisha meneja, sijui kafanya nini, ni drama zenu tu hizo. Ziandikeni mkichoka, sisi tutatangaza usajili wetu.
Mchezaji mwenyewe amesema kabadilisha meneja.
Sawa, ni yeye.
Tukichoka tunawafuata Yanga.
Ni yeye. Yaani unajua mchezaji kasema anabadilisha meneja. Kwa nini muulize zaidi yeye? Kwa nini unabadilisha meneja? Mnakuja kumuuliza afisa habari wa Yanga. Kisa mnanichosha.
Tumesikia tetesi kwamba atakuja kwako ndio maana ikawa hivyo.
Unajua tumeshinda. Unajua tumeshinda. Tumeshinda afu mwisho wa mwaka wewe. Kwa hiyo tutashine afu leo Boxing Day, sio?
Umeleta zawadi gani sasa?
Acheni tukafungue maboksi basi.
Mbona hatujakuona kuleta zawadi?
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana. Hapa tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana.
Mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana. Tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Watan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.